Karibuni ndugu watazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Na kwa siku ya leo tunaenda kutengeneza juisi kwa ajili ya mfumo wa uzazi ambao ni dhaifu kwa upande wa wakina baba katika suala zima la tendo la ndoa. Na hapa kitu cha kwanza tutakuwa na strawberry kama inavyoonekana. Strawberry ndugu, inapendeza kabisa. Tumeshachukua kiasi ndio tumekatakata tukaweka hapo. Lakini pia tutakuwa na limao moja ambayo tutakamulia baadaye tukishamaliza kupata juisi yetu au mchanganyiko wetu.
Kitu kingine.
Tutakuwa na beetroot bwana. Beetroot inafanya vizuri sana katika masuala hayo kwa sababu ina vitamin Bs, tunaita vitamin Bs complex kwa ajili ya brain na pituitary pamoja na hypothalamus ambayo huhusika katika swala zima la tendo la ndoa. Lakini pia tutakuwa na vanilla. Vanilla tunaenda kutumia ya maji, tutatumia kijiko kikubwa kimoja tu kitatosha. Pia tunaenda kutumia molasses. Hii ni sukari aina ya molasses. Molasses ni nzuri sana sana katika swala zima la tendo la ndoa kwa upande wa kina baba. Kwa hiyo tutatumia vijiko vidogo vya sukari kama unavyoona ndugu mtazamaji hapa. Okay, lakini pia tunaenda kutumia embe moja kubwa kama inavyoonekana. Kwa hivyo sote kwa pamoja tuangalie namna ya kuandaa juisi yetu. Na huu mchanganyiko nitakiwa uwe unaitumia mara kwa mara, sio unatumia mara moja alafu unaacha, la hasha. Ona, baada ya kuandaa juisi yetu inaonekana iko vizuri kabisa, tena nyekundu kabisa. Tunachukua limao tunakamulia. Baada ya kukamua limao kwenye juisi yetu, limao moja kubwa, tunakuja tunachukua molasses. Molasses ni aina ya sukari ambayo ni sukari nyeusi, haipatikani sana kwenye mazingira yetu ya kila siku. Kama utahitaji basi utanitafuta, utanipigia simu. Kwa hivyo utachukua molasses unaweka kwenye juisi yako kama unavyoona. Baada ya kuweka sukari aina ya molasses, tunakuja tunachukua vanilla kama kijiko kubwa kimoja, alafu tunaongezea kwenye juisi yetu kama unavyoona. Baada ya hapo, ndugu mtazamaji, tunakoroga juisi yetu kama unavyoona, tunapata mchanganyiko mmoja. Kwa hivyo hii juisi tunaenda kuichuja. Kwa hiyo utatumia glasi moja asubuhi, glasi moja mchana na glasi moja jioni. Mara kwa mara mpaka pale utakapoona mabadiliko. Asante sana na tukutane katika video nyingine. Bye bye.